Is Prophet Nicolaus Suguye, bringing to you the power on the scene.
Huyu ni dada aliyeletwa WRM akiwa hawezi kutembea kabisa. Alikuwa hawezi kusimama, kukaa wala kutembea, akiwa amelala juu ya godoro. Kama unavyomwona kwenye runinga yako, analia kwa kuomba msaada wa uponyaji kutoka kwa mtumishi wa Mungu Prophet Nicholas Suguye.
Nabii nisaidie, Nabii nisaidie, Nabii nisaidie, Nabii nisaidie, Nabii nisaidie, Nabii
Yuko wapi huyo?
nisaidie, Nabii nisaidie, Nabii nisaidie,
Prophet Suguye kwa huruma alisikia sauti yake. Hapa ametoka madhabahuni kwenda kumhudumia kwa maombi.
Nabii nisaidie, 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 Nabii nisaidie.
Amelala kwenye godoro. Imekupata hali hii kwa muda gani?
Miaka 3 Niko tunalala.
Umekuwa ukilala? Mnalala.
Tena nalala hivi hivi ubavu, siwe hivi hivi mgongo, siwezi kulala ubavu.
Huwezi kulala ubavu, umekuwa ukilala hivyo hivyo tu. Walikwambia nini hospitalini?
Wameniambia maelezo mengi mtumishi nabii wa Bwana. Kwanza nilienda hospitalini, wakaniambia kwanza nina utumbo haufanyi kazi.
Utumbo haufanyi kazi.
Hausagi chakula vizuri.
Kwa chakula kikai.
Hausagi chakula vizuri utumbo.
Unaharisha tu na unatoka chenyewe.
Kabla ya hapo nilikuwa bado siarishi. Choo kilikuwa ni kigumu. Nilivyoenda hospitali wakaniambia utumbo hausagi chakula vizuri. Ndio.
Unaitwa nani?
Loveness Charles. Loveness Charles.
Sauti yako imenisukuma kutoka madhabahuni nije nikuinue hapa ulipo. Na Mungu ameniambia leo nasimama. Unamwamini Yesu anaweza kukuinua?
Naamini.
Sema Bwana Yesu, ni rehemu.
Bwana Yesu, Ni rehemu.
Sema tena Bwana Yesu, nisamehe.
Bwana Yesu, Nisamehe.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nitakase moyo wangu.
Nitakase moyo wangu.
Nitakase roho yangu.
Nitakase roho yangu.
Sasa niingize kwa wanaotendewa miujiza.
Sasa niingize Kwa waliotendewa miujiza.
Ninamwamini nabii wako kwamba ndiye uliyemtuma.
Ninamwamini nabii wako Kwamba ndiye Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti na uchungu out. The name of Jesus. Out.
Huwezi, huwezi.
Out.
Huwezi.
Out. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Out. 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 In the name of Jesus. Uwe mzima. Amen. Simama juu.
Hakika, hakika Mungu wa Prophet Suguye ni Mungu mkuu. Dada aliinuka mwenyewe baada ya maombi yenye upako ya mtumishi wa Mungu Prophet Nicholas Suguye, kama unavyoweza kuona kwenye runinga yako. Yesu Kristo alisema katika Yohana sura ya 14 mstari wa 12, Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Bwana amekuhurumia, nenda.
Quite a long time.
Bwana amekuhurumia, nenda.
She visited And the power of the Holy Ghost has You can see the mattress being carried behind.
Godoro sio la kwako. Nenda. Oh, shangilia kwa nguvu.
She is delivered. Oh, hallelujah. She can walk.
Nenda.
She used not to walk, but she's now walking.
Kimbia.
She was just sleeping. She was last lying.
Brava Saka Jesus.
You can see that they're carrying the mattress behind. She has just been delivered by the power of the Holy Ghost through the man of God, Prophet Nicholas Suguye.
WRM. She could not walk. She was just carried, but now she's able to walk.
Pigie Bwana makofi, ndiye anayefanya.
Big hand clap to Jesus because he's the one who did.
Pigie Yesu makofi.
Big hand clap to Jesus because he's the one who did.
Pigie Yesu makofi.
Big hand clap to Jesus.
Ndiye anayefanya, ongeza makofi.
He's the one who has done it. Big hand clap to Jesus.
Brasakabahash.
Yes.
Utukufu na heshima tunampa Mungu wa Prophet Nicholas Suguye, mtenda miujiza. Amen.
This is Prophet Nicolaus Suguye, bringing to you the power on the sea.
Hali yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Loveness Charles.
Loveness Charles, ni mara yako ngapi kuabudu hapa WRM?
Leo ndio siku ya kwanza.
Na unaweza ukamwelezea mtazamaji ni nini hasa ilikuwa tatizo lako ambalo lilikuwa linakusumbua?
Tatizo langu kubwa ilikuwa ni kuharisha. Nimeharisha sana. Yaani kwanza kabla ya kuharisha kulikuwa kuna magonjwa mengi mengi kwenye kuharisha, kuna magonjwa mengi mengi. Lakini yakaleta hili tatizo kubwa la kuharisha. Yaani kabla ya kuharisha hivi nilikuwa mara wananiambia nina vidonda vya tumbo, mara wananiambia utumbo hausagi chakula, mara wananiambia ini lina mauvimbe. Yaani karibu sasa mwili wote yani una magonjwa. Ndio hivyo.
Na tatizo hilo limekusumbua kwa muda gani?
Jamani, muda mrefu. Hili tatizo ni muda mrefu, yani tuseme kwa haraka haraka ni miaka 3. Kweli nimeharisha, niko tu nimelala kitandani.
Na katika hiyo yote miaka 3 umekuwa na tatizo hilo, uliwahi kuzunguka pengine kutafuta ni njia ambayo ya kutatua tatizo lako?
Hiyo miaka ndio nazunguka, naenda hospitalini, nimeenda Mana, nimeenda Bochi, nimeenda yani hivyo hivyo unahangaika, unaambiwa mara dawa hii inafaa, unaenda unanunua kwa duka la dawa, mara unaambiwa hivi. Mwishoni dawa zikawa zimekuwa nyingi sana, nimekunywa dawa sana kwa siku. Asubuhi nakunywa labda dawa hata 5 asubuhi, mchana, nikaamua kuacha, sipati nafuu yote. Nikaamua kuacha zile dawa.
Sasa ndani ya miaka 3 na leo umeweza kupata neema ya kuweza kuzungumza na mtumishi wa Bwana na amekufanyia maombi. Kwa sasa unajisikiaje? Muelezee mtazamaji hali ambayo unajisikia kwa sasa.
Yaani namshukuru Yesu wa asubuhi. Namshukuru sana kwa sababu ni kweli kabisa nilikuwa siwezi yani kula. Na yani na nikila tu hivi lazima niende uani. Hata nikinywa maji lazima niende uani. Yani chochote yani chochote nikifanya siwezi kwenda kanisani, siwezi kwenda mahali popote, nakaa tu nyumbani kwa sababu kila dakika naenda tu uani. Lakini leo nimekula chakula hapa sahani nzima. Alafu wali ndio nilikuwa siupendi kabisa, nilikuwa naona kama machicha nazi. Wakaniambia niangalie chakula ambacho nilikuwa nakipenda, lakini tangia nimeumwa nilikuwa sikipendi. Nikaambia leteni wali. Wali
ambacho ni chakula gani?
Wali. Kwa hiyo leo akaniletea wali. Kumbe yani hautaamini waliniletea wali pamoja na binti yangu kwenye sahani moja, lakini nimeula wote. Yani nimeshangaa nimeula wote.
Amina, hongera sana.
Na nimekaa masaa kwanza saa zile saa 6 mpaka sasa hivi ndio nimeenda uani. Na nimekula, nimeshiba na nimekunywa maji na si kawaida.
Na hali ya kwenda chooni mara kwa mara imekatika kabisa. Ina maana tangia asubuhi ulipokula kile chakula ndo umeenda chooni mara moja.
Mara moja ndo sasa hivi nimetoka uani.
Amina, unaamini kwamba umepona?
Naamini.
Na kutokana na hichi ambacho kilichokutokea, unamzungumziaje mtumishi wa Mungu Nicolaus Suguye?
Mimi ninachosema tu Manabii wapo. Siwezi kusema chochote, lakini manabii wapo. Yaani mtu anawezekana akamzungumzia kwa jinsi ya tofauti, si unajua wanadamu wanazungumza kwa jinsi ya tofauti, oh manabii, sijui manabii, manabii. Lakini kusema kweli, yani huyu ni nabii wa Mungu. Yaani huyu ni nabii wa Mungu. Mimi nasema tu kama kuna watu wako wananisikiliza, wananitazama, wenye matatizo labda kama mimi, waje kwa Dr. Suguye.
Amina. Karibu sana WRM na Mungu aendelee kutunza muujiza wako.
Amen.
This is Prophet Nicolaus Suguye, bringing to you the power of the sea.
Niachie! Niachie!
Hizi ndio kazi zile ambazo Yesu Kristo alizifanya na sasa anazifanya kupitia kwa Prophet Nicholas Suguye. Dada huyu alikuja WRM akiwa hana kabisa tumaini la kuishi. Kitanda na godoro ndio vilikuwa ndio pumziko lake, lakini hata mauti ilikwisha kupiga hodi katika maisha yake. Alikuwa hawezi kutembea, hawezi kula chakula chochote. Akiwa WRM alilia kwa sauti kuu ya kutaka msaada kutoka kwa Prophet Nicholas Suguye.
Nabii nisaidie. Nabii nisaidie. Nabii nisaidie.
Yuko wapi huyo?
Nabii nisaidie.
Huyo anayepiga kelele yuko wapi?
Nisaidie nabii.
Na Mungu alimsukuma Prophet kwenda kumhudumia.
Nisaidie.
Na mara baada ya maombi aliinuka akatembea na hata kukimbia. Tazama katika luninga yako mtazamaji.
Nisaidie mimi. Nisaidie nabii. Nisaidie mimi.
Fungua, niangalie. Shida yako nini? Eh?
Na magonjwa mengi tu.
Magonjwa mengi.
Ndio.
Umelala hivyo kwa muda gani? Huwezi kutembea?
Mguu unaniuma na mijipu.
Miguu.
Miguu kunayo inauma. Nina kifua kikuu.
Kifua kikuu na nini?
Natumia na dawa za virusi vya ukimwi.
Virusi. Kwa hiyo umekuwa hali hiyo.
Alafu na hapa ponagi.
Na jipu waliponi.
Kila miezi kama mitatu.
Mungu anakwenda kusimamisha na godoro lako leo. Na ugonjwa wako unaenda kukuachia. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nisamehe. Nisamehe.
Nisamehe.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Takasa moyo wangu.
Takasa, takasa roho yangu.
Takasa roho yangu. Takasa nafsi yangu.
Takasa nafsi yangu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Ninakuja msalabani pako.
Ninakuja msalabani pako.
Ninamwamini nabii wako.
Ninamwamini Nabii wako.
Umemtuma kwa ajili yangu.
Umemtuma Kwa ajili yangu.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Nisaidie.
Nisaidie.
Baba, ninaweka mkono huu juu yake. Out! The name of Jesus. Out! The name of Jesus. Mifupa hii na iamuru ikakae sawasawa, ikajazwe nyama. Ninaamuru virusi vya ukimwi vikamwachie kwa jina la Yesu. Kifua kikuu kiyayuke kwa jina la Yesu. Naingiza nguvu mpya katika mwili huu. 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 Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Miguu iliyokwisha na imalisha, na imalisha, na imalisha kwa jina la Yesu. Simama. Simama.
Yeah.
Simama.
Makofi, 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 makofi.
Pole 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 pole, asikimbie sana. Pole pole. Pole pole.
Wahudumu polepole. Ukimwi umeenda. Miguu.
Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utaonekana wakati wa mateso.
Tembea. Wewe ni mzima. Ndio, ndio. Inuka simama. Inuka simama. Ehe. Fanya mazoezi. Ehe. Shangilia.
Hakika wakati wa mateso Prophet Suguye alimwonekania dada huyu na hata kula chakula ambacho alikuwa hawezi hata kukinusa. Hakika, hakika Mungu wa WRM ni Mungu.
This is Prophet Nicolaus Suguye, bringing to you the power on the sea.